Us a light.
Kwamba Mungu atatupa mwanga.
God will enlighten us
Mungu atatuongezea au atatupa mwanga
how to communicate more effectively spiritually
namna ya kuwasiliana naye vizuri rohoni, kuwa na mawasiliano mazuri
with Him and positive to His directives
na namna ya kuendelea kusikia vizuri maelekezo yake
and the do's and the don'ts of spiritual guidance.
na vile vya kufanya Na vile vya kutofanya katika uongozi huu wa kiroho.
Hallelujah.
Amen.
Let me raise a man of God here
Nimwinue mtu wa Mungu hapa
so that he can pray for us, so that we can abide to the directives of the Lord Jesus Christ, and that he should meet each and every one of us as we communicate his word. Please.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the name of Jesus Christ,
tazama wanao tuko mbele zako.
Look, we are before you.
Tumekaa ili Mungu tuweze kula katika madhabahu yako.
We are here seated to feast at your pulpit.
Tunakusihi Mungu ukapate kuachilia yale ambayo ni makusudi yako katika maisha yetu.
We beseech you to release your will in our lives.
Baba, tunakusihi
Father, we pray to you.
ukapate kuwa na mtumishi wako ambaye anakwenda kuzungumza na kanisa kupitia neno lako.
Stand with your servant as he ministers to you through your word, to the congregation through your word.
Mungu, tunasihi maneno uliyoweka katika moyo wake
God, we pray, the words which are in him from you
yakapate kuwa baraka kwetu, na Mungu tukapate kuinuliwa kutoka utukufu tuliopo kwenda utukufu mwingine kwa jina la Yesu Kristo.
Let it be a blessing to us, and so that we can raise from one glory to another glory in Jesus' name.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Spiritual guidance.
Uongozi wa kiroho.
Maybe we give a simple definition of what guidance is and what spirit is.
Labda tutoe maelezo machache ya uongozi ni nini na roho ni nini.
Spiritual guidance, let me start by saying this. Spirit, we have two realms of which I will be touching: the physical realm and the spiritual realm.
Kuna maeneo mawili ambayo nitakuwa nazungumzia, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
The physical realm is a realm where things can be touched.
Katika ulimwengu wa mwili ni maeneo ambayo vitu vinaweza vikashikwa.
Is a realm where you can snuff.
Unaweza ukanusa.
Is a realm where you can hear with a naked ear.
Unaweza ukasikia kwa sikio lako hilo.
Is a realm where you can see with naked eyes.
Ni ulimwengu ambao unaweza ukaona na macho.
In this physical world in which we live,
Ni ulimwengu huu tunaoishi.
It is in this realm where this body is.
Ni katika ulimwengu huu mwili huu upo.
But the spiritual realm is a realm where it is not visible by the naked eye.
Lakini ulimwengu wa rohoni hauonekani kwa macho.
It's a realm where you cannot touch.
Huwezi kushika.
It's a realm where you cannot snuff.
Huwezi kunusa.
It's a realm where it's present, but by physical means it's very hard to notice it.
Ni ulimwengu ambao uko, lakini kwa namna ya mwilini ni ngumu sana kuuhisi.
But sure, this realm is around.
Lakini ulimwengu wa rohoni upo.
And what is guidance? Is guiding, when we say a person is a guider, it means you are being directed or you are getting directives from this guider.
Tunaposema labda mtu ni mtu anayeelekeza au kuelekeza, ni kupata maelekezo kutoka kwa mtu fulani.
Now, this guidance can come in two ways.
Na maelekezo haya yanaweza yakaja au uongozi huu unaweza ukaja katika namna mbili.
We also have two kinds of guidance.
Pia tunaweza tukaongozwa katika maeneo mawili.
One can be guided by powers of darkness.
Mtu mmoja anaweza akaongozwa na nguvu Za giza.
We'll talk a bit about that.
Tunaweza tukatazama kidogo hapo,
But I will capitalize on those who can be guided or the guidance in the spiritual realm, which is from God.
lakini nitaweka msingi wangu kwa wale ambao wanaongozwa katika ulimwengu wa roho na uongozi kutoka kwa Mungu.
So I'll be talking about spiritual guidance,
Kwa nitakuwa naongea kwa habari ya uongozi wa kiroho
which is from God.
ambao unatokana na Mungu,
And also I'll point out how to reject spiritual guidance from the powers of darkness.
na pia nitaelekeza namna gani ya kukataa maongozi yanayotokana na nguvu za giza.
Hallelujah.
Amen.
Am I clear?
Nimeweka vizuri?
Why will I insist on talking about spiritual guidance from God?
Kwa nini niwekee mkazo katika uongozi kutoka kwa Mungu?
Well, we are Christians, and God is our Father.
Sisi ni Wakristo na Mungu ni baba yetu.
But however,
Lakini hata hivyo, hata kama wewe si Mkristo,
even if you're not a Christian, I'll tell you why it is important to be guided by God.
nitakwambia kwa nini ni muhimu kuongozwa na Mungu.
Because He is all powerful.
Kwa sababu yeye ana nguvu zote, anajua yote,
He is all knowing. And He can see everything.
anaweza kuona kila kitu, yuko kila mahali, yuko kila mahali.
He is omnipresent. He is everywhere. But being guided from the other side,
Lakini ukiongozwa na upande mwingine ambapo kule Ibilisi ndio mfalme, ana mipaka, hajui kila kitu,
where the devil is king, he is limited. He does not know everything. He is not omnipresent.
hayuko kila mahali, ana mipaka.
Oh, he's limited. He's a creature.
Yeye ameumbwa, lakini yeye Mungu ndiye aliyemuumba.
But God is a creator. And therefore being guided by Him, it is very safe.
Kwa hiyo ongozwa na yeye ni salama, ni msingi salama.
It is a sure foundation. Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We'll be communicating about spiritual guidance, obtaining guidance from the creator of the universe.
Tutakuwa tunasema kwa habari ya uongozi wa kiroho kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
And what is very good about it is that God who created us, God who redeemed us,
Mungu aliyetuumba, Mungu aliyetuokoa,
it is good because it is His desire to lead us.
ni shauku yake kutuongoza,
Because it is His desire to lead His children.
ni shauku yake kuongoza watoto wake.
And that is why, as I speak here,
Na ndio maana kama ninaposema hapa
I feel so good that after this sermon, you will know how to communicate with Him.
najisikia vizuri kwamba baada ya ibada hii utafahamu namna ya kuwasiliana naye,
He will raise us to another step of communicating with Him.
atatuinua katika hatua nyingine ya mawasiliano naye kwa neema yake.
By His grace, He'll give us a bit.
Amen.
Get ready and be prepared and believe that by His grace, He will enable you.
Kuwa tayari na ujiandae na uamini kwamba kwa neema yake atakuwezesha.
It is by faith that we hear Him.
Ni kwa imani tunasikia kutoka kwake.
As I have said,
Kama nilivyosema,
God desires that He guides us.
Mungu anatamani awe kiongozi katika maisha yetu.
Come with me to the book of Isaiah,
Tafadhali twende pamoja katika kitabu cha Isaya
chapter 58, verse 11.
mstari wa 58, amini sura ya 58 mstari wa 11. Mstari wa 11. Isaya 58 ni kwa sababu tu ya mambo yasiyozuilika tumeshindwa kuweka hiyo maandiko hapo. Isaya 58 mstari wa 11, nasoma kwa jina la Yesu. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui.
I read in English. Isaiah 58, verse 11. I'm reading from NIV. The Lord will guide you always. He will satisfy your needs in a sun-scorched land and will strengthen your frame. You will be like a well-watered garden, like a spring whose waters never fail. The Bible here Tells that the Lord will guide us always.
Biblia hapa inatuambia kwamba Mungu atatuongoza siku zote.
If we desire to be guided, then He is ready to guide us always and everywhere.
Tunatamani kuongozwa na yeye, yuko tayari kutuongoza daima.
Hallelujah.
Amen.
Now, in order for God to lead us,
Ili Mungu aweze kutuongoza,
we need to know how to act.
inabidi tufahamu namna inayotupasa tuwe
Also, how to discern His guidance.
na namna ya kutambua maongozi yake
How to differentiate His guidance from any other guidance.
na kutofautisha maongozi yake na maongozi ya kitu kingine chochote.
It's very easy to be guided wrongly, to be steered wrongly. Although being very genuine, looking for the guidance of God, but if you're not careful, you can be guided wrongly, but very genuinely.
Ni rahisi sana kupotoshwa, hata yamkini nia ya mtu huyu ni kufuata maongozi ya Mungu.
You have a genuine,
Una nia nzuri,
but if you don't know the principles of hearing from God,
lakini kama hutambui taratibu za namna inayokupasa kusikia kutoka kwa Mungu,
you can be led in a very wrong direction and thinking that you are being guided by God.
unaweza ukapotoshwa na bado ukifikiri kwamba Mungu ndiye anayekuongoza.
And in so many areas, people have been guided by demons and thinking that they are being guided by God.
Na katika maeneo mengi watu wamekuwa wanafata maongozi ya mapepo wakidhani kwamba wanaongozwa na Mungu.
And that is what we read in the Bible.
Ndicho tunachokisoma kwenye Biblia.
The Bible says in the days of the end, people will be guided by demons, thinking that they are being guided by God. That is what is happening right now.
Biblia inasema katika siku za mwisho watu watafuata maongozi ya mapepo wakidhani kwamba wanaongozwa na Mungu.
But one of the greatest principles of knowing that you are either being guided by the demons or you are being guided by God, one very big principle is this.
Miongoni mwa kanuni kuu tunayoitumia ya kujua kwamba yamkini maongozi haya ni ya Mungu ama ni ya shetani ni hii,
This be according to the scriptures.
kwamba maongozi yako siku zote yatakuwa kulingana na neno la Mungu.
Any guidance outside the scripture of God, if those guidance are contrary to the word of God, they are from demons.
Maongozi yoyote, kama maongozi hayo yako kinyume na neno la Mungu, hayatoki kwa Mungu.
Hello?
Amen.
It doesn't matter who is the person, maybe who is telling you that you are being guided by God, and you find that it's contrary to the word of God, please reject and run away from that place. I said yesterday I was Mama Mzungu ndio ameniletea ile the clip.
Jana nikapata picha au video fupi.
A certain pastor in Mwanza, I don't know of which religion,
Mchungaji mmoja Mwanza, sijafahamu wa dhehebu gani,
but these religions where a person says, "I have got a ministry," and he starts a ministry of his own.
Wale watu wa huduma wanaosema nina huduma na anakuwa na huduma yake,
It belongs to him.
ni mali yake,
Nobody is above him.
hakuna aliye juu yake,
Nobody will tell him, "Don't do this, don't do that."
hakuna wa kumwambia usifanye, fanya.
Now this pastor claims that he had God telling him to take a wife of his believer
Mtumishi huyu anadai kwamba alisikia Mungu akimwambia kuchukua mke wa mwamini wake
and make his wife while the believer is there without a wife.
na awe mke wake, wakati mwamini huyu yupo pasipo mke,
And they have been legally married.
Na wame
Those are the believer's wife and his wife were legally married.
Na huyu mtu alikuwa huyu mke wake wamefunga ndoa halali.
So this wife had been taken to the house of a pastor
Huyo mke huyu amechukuliwa kwenye nyumba ya kwenda kwenye nyumba ya mchungaji, sababu kuna sauti imesikika,
because he have heard a voice which said, "Take that wife."
kwa sababu imesema mchukue mke huyo.
That is very wrong.
Hiyo sio sahihi, sio kiumungu.
That is not godly. Hallelujah. But the claim Is that they heard from God.
Lakini wanadai kwamba wamesikia kutoka kwa Mungu.
As they were saying, because the police had to intervene after maybe 2 months, a father of this man who married a wife went to the police and said, My son have lost his wife to a pastor." And
Baadaye askari ilibidi waingilie kati kwa sababu mzazi wa yule kijana alikwenda polisi akasema mtoto wangu amepoteza mke kwa mchungaji.
So they went in the church.
Kwa wakaenda kanisani
And their conversation, I could hear them.
na mazungumzo yao nikawa nayasikia,
And how the pastor was claiming that God has told him.
na mchungaji akiwa anadai kwamba Mungu amemwambia.
Pure lie.
Uongo kabisa.
There is nothing in the Bible.
Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia. Ishara za
The
imani potofu, miongoni mwa dalili kubwa,
biggest signs is that they are very weak towards fornication.
wao ni dhaifu sana kuelekea kwenye uzinzi, wanasumbuka sana na uzinzi.
They are so easily entangled with that. So easily entangled with that. We don't say that the other, they don't, but if you enter into a cult, just wait and look very carefully, you will note that this sin is almost allowed.
Utakuta kwamba dhambi ya uzinzi kwa kweli ni kama inaruhusiwa kabisa.
Now, for example, in this case,
Kwa mfano kwenye jambo kama hili,
the pastor is a fornicator because he has taken a wife of another person,
mchungaji ni mzinzi, maana amechukua mke wa mtu mwingine
lying that God has said that.
akiongopa kwamba Mungu amesema hivi.
God never goes against the scriptures.
Mungu kamwe hatakwenda kinyume na neno lake.
But how do we conclude? Did the pastor hear a voice or he didn't?
Sasa labda tuseme tunahitimisha vipi? Je, mchungaji alisikia sauti au la?
I don't know.
Sijui.
But he could have heard it.
Yamkini kweli alisikia,
Because the Bible says there are a lot of voices in the world.
kwa sababu Biblia inasema ziko sauti nyingi kwenye dunia.
I will read that verse later.
Nitasoma andiko hilo baadaye.
And therefore, coming back to spiritual guidance,
Tukirudi sasa katika maongozi ya kiroho,
there is one thing which I also have to point out that you have to take care of it.
kuna jambo lingine pia natamani nikuambie kwamba uwe mwangalifu kwalo.
You have to have a balance between extreme of relying on hearing, on feelings, on being told,
Inabidi uwe na kiasi katika kusikia au kwamba wewe lazima usikie au usisimke au uambiwe kwa namna fulani
so then you can act.
ili uweze kufanya.
And also, you as a Christian, you have to, there are two things. One, maybe I start like this. One, don't rely completely on feelings, on dreams, on things like that, things of spirit.
Usitegemee kabisa kabisa kwamba wewe mazungumzo yako na Mungu ni kwa kupitia ndoto, labda kujisikia,
If you want to eat, a food have been brought to you with your wife on the table, then you wait for to hear a voice to command you to start eating.
labda kama mama ameleta chakula mezani, unasubiri sauti ikwambie kula chakula sasa.
You want to have a certain feeling to be able to wake up at night or at daytime.
Labda inabidi usikie kitu fulani ndio uweze kuamka wakati fulani, labda
You cannot act unless you hear something spiritual.
uweze kufanya mpaka usikie kitu fulani rohoni.
That is extreme.
Hiyo umekosa kiasi.
Also, we have to guard from human reason only.
Na pia inabidi tujilinde na ile akili ya mwanadamu ama kutaka sababu za kibinadamu,
Because a person who only will do something which is reasonable,
kwa sababu mtu yule ambaye tu anafanya kitu ambacho kinaingia akilini, ambacho kinaeleweka,
rational, intellectually plausible,
ambacho kinaeleweka pia hata kielimu na kitaaluma, kwamba pasipo hivyo hawezi kufanya.
without that he cannot. Also, you shouldn't have such a stand.
Usiwe pia umesimama katika mtazamo wa namna hiyo.
We are Christians and we believe in a supernatural God.
Sisi ni Wakristo na tunaamini katika Mungu asiyeonekana tuseme.
Hallelujah!
Amen.
A God who performs miracles.
Mungu anayefanya miujiza.
A God who does things which our mind cannot comprehend.
Mungu anayefanya vitu ambavyo akili zetu haviwezi kuelewa.
Hallelujah!
Amen.
So you have to be balanced.
Kwa hiyo inabidi uwe na kiasi.
I have given two. Don't be totally rational without faith, but also don't say everything you act from the Spirit as if your head has been removed.
Nimesema mambo mawili kwamba uwe mtu wa imani, usiwe tu mtu unayetegemea vitu vya mwilini, na pia usiwe tu mtu unayetegemea tu vitu vya rohoni, yamkini kwamba hauishi duniani.
Yeah, if you want to cross a road,
Kama unataka kuvuka barabara, unafunga macho, labda umsikie kama utaruhusiwa kupita.
you close your eyes and listen if you'll be allowed to cross. Or because you have prayed in the morning, then you don't take any precautions,
Labda kwa sababu umeomba asubuhi, haufanyi kuwa na uangalifu wowote,
expecting God that will guide you, protect you in every situation.
ukitegemea kwamba labda yamkini Mungu atakulinda na kukutunza katika kila hali.
God has given us eyes.
Mungu ametupa macho,
God has given us ears.
ametupa masikio,
God has given us the brain, that white matter in our heads.
ametupa akili. Akili
They are to function.
zinatakiwa zifanye kazi, lakini zinapofanya kazi,
But as these functions, we also have to give room for His grace.
lakini pia lazima tuweke mlango wa rehema yake.
Hello, is it clear? Yes. Amen.
Amina.
As I have said, to rely completely on feelings, on voices, etc., etc. 1 Corinthians chapter 14, verse 10 tells us that there are so many voices in the world, but not all the voices are from God. 1 Corinthians chapter 14, verse 10.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10, Biblia inasema, nasoma kwa jina la Yesu. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
This is verse 10. Please, I'll read in English from NIV. Verse 10 says, undoubtedly there are all sorts of languages in the world, yet none of them is without meaning. Hallelujah.
Amina.
Here he has said there are many languages, many voices, there are many sayings, but all have got meanings. Demons can speak, human beings can speak, our souls can speak, our mind can speak. You have to be able to differentiate by being careful and being very observant. Using the Bible, the Word of God, and also using your normal intellect.
Hapa amesema ziko namna nyingi za sauti, kwamba akili inaweza ikazungumza, mapepo wanaweza wakasema. Kwa hiyo inabidi uwe makini katika kutofautisha ukitumia akili na neno la Mungu, kwa sababu ziko sauti nyingi.
There is faith
Iko imani,
and there is presumption. Kujikinai. There is faith and there is presumption. And kuna imani, mtu anaweza kufanya kwa imani, lakini mtu mwingine anaweza akafanya haikutokana na imani, amefanya tu labda kwa kuwa alimsikia fulani au alisoma mahali fulani, anafanya.
iko yes, there is faith and there is also some presumptions.
Hallelujah. We will give explanations about this. Faith, a person acts by faith.
Tutatoa maelekezo.
He has heard from God, or the word of God directs him like that.
Mtu wa imani anafanya kwa sababu amesikia kutoka kwa Mungu na Mungu anamwelekeza kufanya hivyo.
He have heard from God because our God communicates.
Amesikia kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu anasema.
And sometimes God can be silent.
Lakini wakati mwingine Mungu anaweza akawa kimya.
God can give directive to this person.
Mtu anaweza Mungu akatoa maelekezo kwa mtu huyu,
It's not necessary that you'll be given the same directive.
na sio lazima kwamba upewe maelekezo yale yale,
And it's not allowed because he was given such a directive that I will also be given the same directive.
na sio kwamba kweli ni lazima kwa sababu mtu huyu amepewa maelekezo haya na mimi nipewe maelekezo yale yale.
There was a certain woman.
Kulikuwa na mama mmoja
He went to the hospital.
alikwenda hospitali,
He found a lame person.
akamkuta mtu aliyesoma,
A lame, kilema.
mtu kilema,
Then he remembered the story in the Bible about Peter, that he lifted a lame person and said, "Gold, money I don't have, but I have, I give you.
akakumbuka simulizi katika Biblia kwa habari ya Peter,
In the name of Jesus, raise and walk."
pale Petro aliposema sina dhahabu wala fedha, lakini kwa jina la Yesu simama.
He went to Muhimbili.
Alikuwa Muhimbili huyu mama.
So he went to this lame person.
Kwa hiyo akaenda kwa mtu huyu ambaye ni kiwete,
Yeah, she went to this lame thing. She went to this lame person,
akaenda kwa mtu huyu ambaye ni kiwete akiwa yeye ni mdhaifu.
sick, and then pulled him.
Kwa hiyo akamuinua
Money and gold I don't have, but in Jesus' name raise.
kwamba sina fedha wala dhahabu, kwa jina la Yesu simama.
He fell down.
Yule baba akaanguka chini.
That is not faith.
Kwa kweli hiyo sio imani, huko ni kujikinai.
That is presumption. Let us see with what happens for the people who seem to have acted like that. Usually they have had God. Praise God. Let us see about this person, Elijah.
Tuangalie katika watu ambao walifanya vitu vya namna hii, mara nyingi walikuwa wamemsikia Mungu.
Let me say this. Faith has to be based on something clearly of God.
Imani lazima iwe imewekewa msingi katika kitu ambacho kiko wazi kabisa na ni cha Mungu.
God does not perform a miracle
Mungu afanye muujiza
because you have said.
kwa sababu umesema.
He performs a miracle because you have prayed to him and you have trusted him and his word.
Anafanya muujiza sababu umemuomba na umemwamini na neno lake.
Praise God.
Amen.
So we don't force him.
Kwa hatumlazimishi
Pulling a person who is sitting down,
kumuinua mtu ambaye amekaa chini
pull him with forcefully.
kwa kumlazimisha,
That if you haven't had God, that forcing God that you must raise him up.
na kama haujamsikia Mungu inamaanisha kwamba ni kumlazimisha Mungu, lazima umuinue huyu.
Just pray for him and let him raise.
Mwombee na umwache asimame kama anaweza kusimama.
If he can raise. But if you think God is commanding you to raise him forcefully,
Kama unaona Mungu anakulazimisha kumuinua hivyo, fanya.
do it. But alas, if you instead of raising him, you bring more injury
Lakini ole, badala ya kumuinua na akasimama, unaleta maumivu na majeraha mengine zaidi kwa mtu huyo.
to the person. You are bringing disgrace to the name of Jesus.
Unaliaibisha jina la Yesu
Because you acted presumption.
kwa sababu ulifanya kwa kujikinai.
Is it clear? So listen to him and be sure that he is directing you to do something like that, which is dangerous.
Kwa hiyo msikilize Mungu na uhakikishe kwamba anakuelekeza kufanya kitu hicho cha hatari.
But if it's not dangerous, then pray and trust in him. But don't pull a person out of his bed or out of her bed and then falling down. And people come there and you say, "I have prayed in the name of Jesus," and the miracle does not happen. That is very, very bad.
Lakini usifanye vitu kwa kujikinai ambavyo Mungu hajasema. Yamkini labda umekwenda kwa mtu dhaifu ukamsumbua, alafu hakukutokea chochote.
Let us see Elijah in 1 Kings 18 verse 24.
Tumuone Elia katika Wafalme sura ya Wafalme wa kwanza sura ya 18 mstari wa 24, nasoma kwa jina la Yesu.
Hear what he says.
Biblia inasema, Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiwe Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri.
First Kings 18, verse 24.
24.
Then you call on the name of your God, and I will call on the name of the Lord, the God who answers by fire, he is God. Then all the people said, "What you say is good." Praise God.
Amen.
I think you know what happened.
Unajua nini kilichokuwa kinatokea hapa?
When you read this verse, without taking the context of it,
Ukisoma mstari huu pasipo kutazama muktadha au mazingira ya eneo hilo, unaweza ukasema
you may say, Elijah just spoke how he felt.
Eliya alisema kile alichojisikia,
No, no. He heard it from God.
alisikia kutoka kwa Mungu.
Let me point out to another verse. That said, King chapter 18, verse 36.
Labda ni sura ile ile ya Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36.
For you, you can read the whole story.
Nasoma kwa jina la Yesu. Wewe unaweza ukasoma chapter nzima. Biblia inasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ewe Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
I have done everything. Nimefanya kwa neno. I'm going to read in English now.
Nasoma kwa Kiingereza sasa,
First Kings 18, verse 24. Yeah, verse 36.
mstari wa 36,
At the time of sacrifice, the prophet Elijah stepped forward and prayed, O Lord God of Abraham, Isaac, and Israel, let it be known today that you are God in Israel, and that I am your servant and have done all these things at your command. I have done all these things at your command.
kwamba nimefanya vitu vyote hivi kwa neno lako.
So Elijah did not do, he didn't, he did that at the command of God.
Kwa hiyo Eliya alifanya hiki alichokifanya kwa neno na maelekezo ya Mungu.
So don't just imitate him and do something which God haven't directed you to do.
Usimwige na kufanya kitu ambacho Mungu hajakuelekeza ufanye.
Our God is a miracle doer.
Mungu wetu ni Mungu wa miujiza.
But please be sure that he have directed you to do that.
Lakini tafadhali umhakikishe kwamba amekuelekeza ufanye hivyo,
Especially if that situation endangers other areas.
hasa kama jambo hilo linaleta shida na hatari katika maeneo mengine.
You pull an operated person
Labda unamuinua mtu ambaye amefanyiwa operation kwa jina la Yesu, anaanguka chini,
in the name of Jesus, he falls down, and instead of being alive because you have acted on your own,
na kwa labda yamkini badala ya kuwa hai na mzima, kwa sababu umefanya hivi mwenyewe,
the person dies.
mtu yule anafariki.
Now, you can feel the effect.
Kwa unaweza ukaona matokeo yatakuwaje.
Hallelujah.
Amen.
Stay enough time with him.
Pata muda wa kutosha pamoja na Mungu.
Stay enough time with God.
Pata muda wa kutosha pamoja na Mungu
In a way that will be sensitive to his directive.
ili uweze kuendelea kusikia kwa usahihi maelekezo yake.
Hallelujah.
Amen.
He is a God who communicates.
Yeye ni Mungu anayesema nasi,
But without his communication,
lakini pasipo mawasiliano naye
don't pretend to be acting you act as if you have been told with him while he hasn't told you.
usifanye kama yamkini kama umeambiwa na Mungu wakati hajasema na wewe chochote.
God is a communicator.
Mungu wetu anapenda mawasiliano.
He communicated to Elijah.
Aliwazungumza na Eliya,
Elijah obeyed,
Eliya akatii
and the miracle happened.
na muujiza ukatokea.
And when the miracle happened, we say faith have taken place.
Na muujiza ulipotokea, tunasema imani ilikuwa ikitenda kazi.
Hallelujah. When we learn to hear and listen to God,
Tunapojifunza kusikia na kufuata maelekezo ya Mungu,
miracles happen.
miujiza inatokea,
Healings happen. Hello?
uponyaji unatokea.
Are we together?
Tuko pamoja?
Amen. Now, there are a few torches I have enumerated here which can help us learn to hear the voice of God.
Yako mambo ya muhimu ambayo nimeyaweka hapa yanaweza yakatusaidia katika kumsikia Mungu.
The voices usually God uses
Sauti ambazo mara nyingi Mungu anatumia kulingana na maandiko.
according to scriptures. There is inward conviction.
Kuna ushawishi wa ndani, ushuhuda wa ndani.
Number one.
Na ya jambo la kwanza ni ushuhuda wa ndani.
Another one, second
Jambo la pili
is confirmation in scripture.
ni kuhakikisha au kuthibitishwa katika neno la Mungu.
Number three, prophetic confirmation.
Jambo la tatu, Uthibitisho wa kinabii.
Number four, I'll come to them later.
Jambo la nne,
Number four,
jambo la nne,
godly counsel.
Maongozi ya Mungu, Ya kimungu.
Ya kimungu. Number five, I'll come back to them as I have said,
Jambo la tano, nitaeleza kwa kirefu.
But right now I'm only enumerating them.
Hapa tu sasa tunayasema jambo la tano,
Circumstantial evidence. Ushahidi wa mazingira.
Yes, ushahidi wa mazingira,
The peace of God,
amani ya Mungu,
God's provision.
utoaji wa Mungu.
There is six is the peace of God,
Na jambo la sita ni amani ya Mungu,
and seven, God's provision.
Na jambo la saba ni utoaji wa Mungu.
Now, my first light or torch is inward conviction.
Sasa jambo letu la kwanza ni kuthibitika kwa ndani au uthibitisho wa ndani.
This is the first light.
Hii ni mwanga wa kwanza.
At one time, Paul wanted to go to preach somewhere.
Wakati fulani Paulo alikuwa amekusudia kwenda kuhubiri mahala.
In fact, he wanted to go to Asia.
Alikuwa anataka kwenda Asia,
But the Spirit of God stopped him.
lakini Roho wa Bwana akamkataza
Then he was directed to go somewhere else.
na akaelekezwa kwenda eneo lingine.
Acts 16, verse 6 to 10.
Hiyo inapatikana katika Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6 mpaka wa 10. Nasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuendea Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakateremkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona,
They wanted to go to Asia, but the Spirit of God did not allow them.
walitaka kwenda Asia, lakini Roho wa Mungu hakuwaruhusu.
In the heart of Paul,
Katika moyo wa Paulo
he couldn't be allowed to go.
hakuruhusiwa kwenda, lakini usiku tena
But at night, again, he had a dream.
akawa na ndoto.
Hallelujah. Now, let me say this very clearly because some mistakes are made here.
Labda niseme jambo hili kwa uwazi sana kwa sababu makosa mengine huwa yanafanyika hapa.
Kuna shauku ya mtu mwenyewe. Desire.
We have a human desire.
Maybe you desire very much that this Man should marry a certain person.
Labda yamkini una shauku sana kwamba mtu huyu auane na mtu huyu.
You have just looked
Umetazama karibu kabisa
and you think they are fit.
na unaona kwamba yamkini wanafaa kuwa pamoja.
It's very easy to think that God is communicating to you.
Ni rahisi sana kudhani kwamba Mungu anafanya mazungumzo nao.
Be careful.
Kuwa mwangalifu.
Be careful.
Kuwa mwangalifu.
Some pastors have made this mistake.
Wachungaji wengine wamefanya makosa haya.
Bwana ameniambia nilipokuwa nikiomba
The Lord has told me
kwamba wewe ni mke wa huyu.
that you belong to this person.
Na binti na kijana hata hawahangaiki kufikiria akasema mtumishi wa Bwana.
And those who are told, they don't think because the servant of the Lord has said.
Wanaungana.
So they become one.
Siku ya harusi
On the day of marriage,
imewahi kutokea wako honeymoon.
or maybe on honeymoon,
Wanarudi kila mtu anaenda njia yake, huyu hakuwa wangu, huyu hakuwa.
they separate.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe mwangalifu sana katika mambo hayo.
Be careful.
Itokee na hata kama ni unabii. Bwana asema sarababa shandara.
Even if it's prophecy.
Liendeko, liendeko. Na wana na huyu. Sitaki kukuonyesha mtu mwingine. Yeah. Bwana asema shike mkono.
Amen. The Lord has said,
Watu wavivu kuomba.
those who are lazy when they pray, they don't pray.
Kwa hiyo hawaombi. Alafu wanasema wameoana.
And they say, we will marry.
Alafu njoo inavyoenda unajua kabisa Mungu hakusema.
And as the marriage continues, you get assured that God did not say.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sauti za aina nyingi, kuna sauti za mashetani.
We have many voices, even demons speak.
Una nyumba hii?
You have one house.
Nasema najisikia kuuza nyumba.
I feel selling this house
Nipeleke kanisani, alafu Bwana ataleta.
to send it to the church and God will bring back.
Ni vizuri Mungu analeta, lakini hatafanya kwa kuwa umemlazimisha, kwa kuwa wewe umefikiria.
God can do, but he won't do because you are thinking it.
Uwe na hakika unampa Mungu hicho unachompa, lakini kwa uamuzi wako inaruhusiwa.
Be sure.
Lakini kwa sijui niwekeje, kuna watu wanafanya vitu tumepata kule kwa nadhani ni kwa kuna kanisa moja huko walihubiri mahubiri kama hayo,
We have a certain church
na kwamba hata unaweza kumpa Mungu lakini utegemee kwamba ataleta mara 10.
that you can give to God and expect to receive more.
Alafu anatoa nyumba, anadhani analeta mara 10, analeta nyumba 10.
And someone gives a house expecting to receive maybe 10 houses.
Na ukikuta mtumishi ndio wa kutaka hivyo, atakuencourage sana.
And if you find someone who is wrong, he will encourage you to do that.
Wengi wameanguka, wameacha imani kwa sababu ya kutosikiliza vizuri kwa Mungu.
Many people they fall away from faith because they don't listen well from God.
Wewe ukiuza nyumba kama Mungu hakukudirect, usidhani utamdirect Mungu kukuletea nyumba 50 kwa sababu umeuza ukapeleka mahali ukasema ni Mungu amesema, kumbe ni mawazo yako.
If you sell a house and God did not say it, don't think you force God to do it.
Jamani, mnanielewa? Haya, niliambiwa na mshirika mmoja hapa,
Somebody told me some days,
sitamsema, akaniambia mkopeshe Mungu alafu yeye Mungu atakupa. Kwa hiyo kwa mfano unataka milioni 2,
somebody said, if you give God 2 million,
basi lete 200,000 kwenye fungu la 10, alafu unangojea Mungu alipe akupe milioni 2.
bring 200,000 to God and God will give you 2 million.
It doesn't go that way.
Haifanyiki hivyo kwa kweli.
Follow how the Bible says.
Fuata neno la Mungu linasema nini.
Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo mtu anafanya alafu haamini sasa, anategemea haiji, maanake haiendi hivyo. Anaambia kumbe Yesu hayuko. Yesu yuko.
Akubariki, akikubariki mtolee. Bwana Yesu asifiwe.
God bless you, give to him.
Nilikuwa na wa Bwana hamruhusu. Ndoto imekuja kuconfirm kile ambacho alikuwa anajisikia. Maana wanataka kwenda Makedonia, anasema Roho wa Bwana hakuwaruhusu. Lakini tena wakiwa wamelala, akiwa amelala tena anaota ndoto inamwambia njoo tusaidie huku Makedonia. Jamani, mnaona mipangilio ambapo inaenda.
God wanted to confirm what was already in Paul's heart. So Paul had a dream.
Na pia si kila ndoto tunaitendea kazi.
And we don't work on every dream.
Kuna ndoto za kawaida, umekula maharage, umefanyaje? Biblia inasema ndoto huja kwa shughuli nyingi.
The Bible says dreams comes because of many work.
Sitaki kwenda kwenye ndoto maana ni kipindi kirefu sana na kinajitegemea. Niseme tu huyu ilikuwa inathibitisha lile wako njiani, wanataka kwenda huko, anakuta ndani Roho Mtakatifu amshuhudia kuto kwenda. Wanalala usiku, anasikia njooni mtusaidie wapi? Makedonia. Na anaposema Bwana twende Makedonia, bila shaka anapata amani. Tutaona hiyo peace of God, anapata amani ya Mungu ya kwenda upande ule.
So God was confirming what was already on Paul's heart to go to a place.
Na vitu hivi tunajifunza.
And in these things we learn
Tunajifunza kwa imani na kumwomba Roho Mtakatifu atufundishe, atuwezeshe.
by faith, by also praying to God and the Holy Spirit to help us.
Tendeka kwa imani. Haleluya.
And these things are done by faith.
Lakini nikwambie kuna wakati unakuwa na uhakika kabisa kwamba ni kwa imani, lakini unakuwa Mama Joel yupo?
But there are times you can be sure.
Yuko wapi yule mama? Mke wangu, where are you? Please can you come?
Tafadhali karibu mbele. Karibu mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya kwa imani na kwa kumtegemea Mungu, lakini kuna wakati unakuwa na uhakika kabisa kwamba huyu ni Mungu.
We do by faith, but also sometimes you can be sure that this is God.
Na kama huna hakika, usisingizie kwamba Mungu ananiambia.
And if you are not sure, don't say God is saying or is telling me.
Nakumbuka Paul wakati fulani alisema, ninasikia, ninahisi safari hii itakuwa ya shida na taabu.
I remember one time Paul said, I feel this journey will have a lot of trouble.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu hapa nilivyompata, hata useme ni pepo alifanya, nakwambia huyu ni Mungu 100 kwa 100. Kufuatana na hatua ambazo Mungu alimpitisha na mimi Mungu alinipitisha.
According to what we went through together.
Huyu alikuwa na watu wake Wasambaa, watu gani wanamuendea. Na mimi nilikuwa na watu wetu Wanyakyusa, tulikuwa hakuna mtu alikuwa anafikiria kuchukua kwa kabila lingine. Mimi hata nilikuwa nafikiria kuchukua kwetu.
So we desired
Ya muhimu
on important things as marriage,
kama ya ndoa, kama ya kuuza nyumba, hakikisha unapata maongozi ya Mungu.
to sell a house. Make sure you get God guidance.
Na kwa ninyi mliooa na kuoana, ombeni wote pamoja.
For those who are in marriage, pray together. Pray together.
Ni vigumu sana. Ni vigumu sana kudanganyika watu wawili kuliko mmoja, ni rahisi sana.
It's very hard to cheat two people,
Halafu ulizaneni, je, unajisikiaje moyoni jambo hili ni sahihi?
but also be in communication.
Mkae pamoja. Kama mmoja uzoefu unanifundisha, kama mmoja anakuambia bwana hii mimi sisikii vizuri, huyu anasema anajisikia vizuri. Sasa hasa wanaume wakorofi, yeye akijisikia vizuri mara nyingi sisi ndio tunatoboa njia. Don't do this tena. Kama ni kitu sensitive, msikilize mama, na mama pia msikilize baba. Pimeni, mkifanya wote wawili ni vigumu sana kuharibu mambo. Wanaume wengi ningewasimamisha hapa, wameharibu mambo mengi sana kwa sababu mke alikuwa anasema bwana tusifanye, baba anasema tufanye. Wakishatumbukia, wakigonga kule, mama haulizi mbona nilikuambia, ananyamaza tu, maana hataki ugomvi.
Lakini mara nyingi tunakosea kwa sababu hatuhusishi huyu na huyu. Mko wawili ni mwili mmoja. Huyu akikataa na ni mtu wa Mungu na wewe ni mtu wa Mungu, usifanye hicho kitu, endeleeni kuomba.
So continue praying until you have peace. And both of you agree on those sensitive things.
Amina. Alafu kitu kingine ni kama nilivyosema, uthibitisho wa maandiko. Isaya 8, no, muda umeisha. Isaya 8:19 mpaka 20.
Yes, as I said, another thing is confirmation of scriptures. Isaiah chapter 8,
Verse 19 to 20.
verse 19 to 20. I'm reading in Jesus' name.
Yes.
Biblia inasema Isaya 8 sura ya 19 mpaka 20.
Mstari wa 19 mpaka 20.
Bwana kweli. Isaya 8 mstari wa 19 mpaka 20, Biblia inasema hivi: na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili? Bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Hallelujah. Let me read in English and give my explanation.
Nasoma kwa Kiingereza.
Chapter 8, verse 19 to 20. When men tell you to consult mediums and spirits who whisper and mutter, should not a people inquire of their God? Why consult the dead on behalf of the living? 20. To the law and to the testimony, if they do not speak according to this word, they have no light or dawn. Mahali kama hapa, au anauliza kwa waganga, au anafanya kitu ambacho hakifanani na neno la Mungu.
Yes, I mean, a place like this, someone can consult mediums and spirits and doing things which are contrary to the word of God.
The Bible clearly says here
Biblia inasema wazi kabisa
that you shouldn't go to such people. It's only darkness.
kwamba tusipate maongozi kwa watu hao.
It is guidance in the spirit, but from the dark side.
Ni maongozi ya kiroho, lakini katika ulimwengu wa giza.
We are Christians.
Sisi ni Wakristo.
Hallelujah.
Wa kinabii.
Yes, it is only a confirmation. You don't act something just because some prophecy was said.
Haufanyi kitu kwa sababu unabii ulisemwa, ni inathibitisha.
The prophecy will only come to confirm
Unabii utakuja kuthibitisha
what the Lord has already told you,
kitu ambacho Mungu tayari ameshasema na wewe.
what the Lord has already opened to you.
Mungu ameshakufunulia.
Be very careful.
Kuwa mwangalifu.
Acts chapter 21, verse 10 to 11.
Matendo ya Mitume sura ya 21 mstari wa 10 na 11.
We are going to see here the prophet only confirms what is already in the apostles' heart.
Tunaenda kuona hapa kitu ambacho nabii anasema kinathibitisha.
Anakithibitisha tu kile ambacho tayari mtumishi wa Mungu anacho. Chapter 21, verse 10 to 11.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Biblia inasema hivi: basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo akajifunga miguu na mikono, akasema, mfunga mtu mwenye mshipi huu.
By listening to God, by checking the scripture.
Kwa kumsikiliza Mungu, kwa kutazama maandiko kwamba inafuata maandiko yanavyosema.
Does this abide to the scripture? Hello, are we together?
Amen.
By doing this,
Na kwa kufanya hivyo
you'll be very safe.
utakuwa salama.
And don't reverse the order
Na usibadilishe mpangilio.
Do you get me?
Mnanielewa?
For example, in the example I have given, a man of God says, you are praying to God to get 5 million.
Kwa mfano niliotoa, mtu anasema namuomba Mungu kupata milioni 5,
Now bring 500,000.
leta 100,000, leta 500,000,
God will give you.
Mungu atakupa.
That's a reverse scripture.
Hilo ni andiko limefanywa kinyume.
Don't reverse the scripture. The scripture says, if God blesses you with 5 million,
Usigeuze maandiko. Maandiko yanasema Mungu akikubariki na milioni 5 unaweza ukatoa fungu la kumi, lakini sio kabla ya hapo.
then you can tithe. Not before that.
Amen.
It's between you and Him.
Jukumu la kwanza
Don't blame anybody.
la kusikia kutoka kwa Mungu ni kati yako na Mungu, simlaumu mtu.
You have to be sure that God is telling you
Lazima uwe na hakika kwamba Mungu anazungumza na wewe, kile kitu ambacho mtu anakuja kukwambia.
what somebody is telling you. Our God has got many ways of communicating.
Mungu ana njia nyingi za kusema nasi,
Especially when you pray to Him that God, I need your guidance.
hasa unapomwomba kwamba Mungu, natamani maongozi yako, na ukapitia maandiko na unakwenda kupiga magoti, unamuomba,
And you go through the scripture. And you go in knees. You pray to Him. You fast. And say, Lord, I only require your guidance.
unafunga kwamba Mungu, natamani maelekezo na maongozi yako, namuomba, soma neno la Mungu, unakwenda kwa watu wa Mungu,
You pray. You read that scripture. You go to the people of God. You let them counsel you.
unawaruhusu wakushauri, unawasikiliza,
And you listen to them. And you listen to the Holy Spirit in your heart.
unamsikiliza Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako.
Sure, the Lord will guide you in the correct direction.
Mungu atakuelekeza katika njia ikupasayo kuifuata.
Hello, are we together? Am I communicating with a person here?
Naongea na mtu hapa, watu wa Mungu.
Amen. Now, my time is over, but let me pick one thing.
Muda wangu umekwisha, labda nichukue kitu kimoja.
I say godly counsel, Proverbs 11 verse 4. Please, if you can read in English or I can read in Swahili, in one language, then we can talk about it.
Maongozi Mithali 11 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: mali hazifaidi kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti.
And then please, if you can also read Isaiah 28:16.
Labda tusome Isaya 28 mstari wa 16. Biblia
It helps.
inasema,
Please.
kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminie hatafanya haraka.
Praise God.
Amen.
Don't be in hurry.
Tusiwe watu wa haraka.
We have the foundational stone,
Tunao msingi
which is who is Jesus Christ and His Word.
ambao ni Yesu Kristo na neno lake,
Don't be in hurry making any vital decision.
kwa kufanya maamuzi nyeti au yale ya muhimu. Usiwe na haraka.
The devil will say, quick, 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 quick,
Shetani anaweza akakuharakisha
so that you don't get enough time to meditate upon the thing.
ili usipate muda wa kutosha wa kutafakari.
Hallelujah.
Amen.
Lastly, I have said something about having peace.
Nimesema kwa habari ya kuwa na amani.
Peace with God
Amani ya Mungu
is something else and peace of God.
ni tofauti na amani ya Mungu.
I don't know in Swahili. Peace of God and peace with God. Amani na Mungu na amani ya Mungu.
Amen. Peace of God and peace with God.
Kuna tofauti ya amani ya Mungu na amani na Mungu. Mtu aliye na amani na Mungu hajamfanyia chochote kosa Mungu, amefanya yale ambayo Mungu anafanya, anataka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Huyu mtu akitaka kufanya kitu hiki anakuta hana amani ya Mungu ya kufanya jambo fulani. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo ni lazima uone kwamba amani ya Mungu unayo, na unaisikiliza. Je, kuna amani ninapotaka kufanya jambo? Sio dhambi, lakini linaweza kukupa hasara. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, you need to make sure you have peace of God before you proceed to do things.
Hallelujah.
Amen.
Naona hiyo niishie hapo. Sasa utasema, mchungaji, mambo haya mbona ni mengi umeyasema, nitashikaje? Please.
Yes, you might say, you have talked about a lot of things. How can I abide or follow those things?
Now suppose you are in
Yamkini labda uko katikati
between two decisions.
ya kuamua hiki au kile.
You have prayed.
Umemwomba Mungu, umemuomba Mungu,
You have asked God. You went to the people of God to seek counsel.
umeenda kwa watu wa Mungu kuomba ushauri,
Still, those two decisions stay equally.
lakini bado maamuzi haya ya mambo mawili yanakuwa yanatatanisha.
Don't stay forever in that situation.
Usibaki milele katika hali hiyo.
Make a decision to take one decision.
Amua kufanya jambo fulani,
Then, and when you are in the process of doing it, and the peace of God goes away,
na unapokuwa katika kufanya hilo jambo, kama amani ya Mungu inaondoka, unaweza kwenda kufanya lile jambo lingine.
then you can go back to the other one. Do you get me?
Mnanielewa?
Because if you stand forever between this decision, this decision, this decision, this decision,
Sababu ukibaki milele katika jambo kuamua hiki au uamue kile,
forever is very bad. As a leader, you have to make a decision.
ukibaki hapo utasumbua, kwa sababu kama kiongozi lazima uamue.
Is it clear?
Tuko sawa watu wa Mungu?
Very big issue.
Yamkini labda una jambo kubwa sana
You fail to make decision.
na unashindwa kuamua.
Let us pray together here.
Tuombe pamoja hapa,
Let us seek God together as a church so that God will help you.
tumsihi Mungu kama kanisa, ili Mungu akusaidie.
God will assist you.
Mungu akusaidie.
God will give you light to be able to recognize which way you should go.
Mungu akuwezeshe kupata namna ya kujua njia gani ya kuifuata.
Hallelujah.
Amen.
Now, and also if there is a sick person or you want something from God,
Na pia kama kuna mgonjwa unahitaji chochote kutoka kwa Mungu, tafadhali njoo mbele.
please come forward. Be quick, we are running short of time.
Kimbia haraka, tuna muda mchache.
Don't think so much who will think what. Just come forward and let us seek God.
Usifikiri fikiri sana, wewe njoo mbele alafu tumuombe Mungu.
Tafadhali watu wasitoke nje, maana tutataka kuomba pia kwa ajili ya kanisa.
Please don't go out. For we also want to pray for the church.
Ukitoka wakati wa maombi, sasa ulikuja kufanya nini? Maana maombi ndipo tunafanya, ndipo tunafikia mwisho wa yale tuliyoyasikia.
If you go out during the prayer season, prayer season is a very important time, so one should remain.
Karibu mbele.
Come forward.
Yesu yupo na anaendelea kuwepo.
Jesus is here and he continues to abide.
Na pia ukiumwa karibu anaponya.
And also, if you are sick, he is here to heal.
Sogea mama. Hakuna praise team kumpokea Yesu.
You want to be born again, you want to receive Jesus, please come forward.
Tafadhali njoo mbele. Tunaombea wafungiwa presha na Mtakatifu, mtakatifu wewe Mungu wetu. Leta mama huyu mbele ya kiti chako cha rehema.
I bring this lady before your throne, asking you to heal her.
Kiomba uponyaji wako juu yake.
Ajili ya mitihani.
Why do we pray for exams?
Hatuombi kwamba Mungu akaibe majawabu, lakini Ibilisi anavyotoa anaweka hofu
We pray for confidence, and also we pray that God may help them to memorize.
ambayo Ambayo inakufanya usahau yale uliojifunza. Tunakwenda kinyume na vitu hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naleta vijana.